Kichwa huwa hakitulii. So ndoto yako lazima uitafutie fursa. Hiyo fursa peke yake haitoshi, lazima ufanye decision, ufanye maamuzi. Una uwezo wa kupewa fursa nzuri sana, lakini usifanyie maamuzi ikakupita. Lakini maamuzi peke yake hayatoshi, lazima ufanye kwa vitendo, action. Sawa eh? Action peke yake ndiyo inayokwenda kukusaidia kwenye mafanikio, success. So huyu bwana Richard Branson alisema kwamba sio kosa lako wewe kuzaliwa maskini, lakini ni kosa lako ukifa maskini. Sote tumezaliwa hatuna nguo, si ndio? Lakini leo kuna watu wana majumba, wana kila kitu.
Yes, nikukaribishe katika hatua au sehemu ya pili ya project yetu. Hatua ya pili naenda kukuelezea ni namna gani unaweza ukakuza uchumi wako utakapokuwa una afya njema. Tuko katika dunia ambayo ipo kiganjani, lakini pia dunia ya leo imekuwa ni kama kijiji. Kwa hiyo ninaenda kukuelezea mfumo ambao unaweza wa kufanya ukashirikiana na mimi tukatengeneza mfumo wa biashara ambao kupitia usambazaji ama project ambayo nimeelezea kwa sehemu ya kwanza, basi kuna mfumo ambao unaweza ukajitengenezea kipato cha ziada kwa muda wako wa ziada bila kuathiri shughuli zako. Kampuni yetu ya Biotech Global ni kampuni ambayo tayari imekuwa proven, imehakikiwa katika mfumo, katika bidhaa na pia katika utoaji wa huduma zake nje na ndani ya nchi. Kwa hiyo tuna mpango wa kutengeneza kipato lakini pia kupitia bidhaa na vyote tunavipata katika sehemu hii. Sasa ili uwe mwanachama wa kampuni ambayo tayari imeshaidhinishwa, imesajiliwa na taasisi hapa nchini BRELA, TRA na tuna leseni pia ya biashara. Kampuni hii ina mfumo wa kuweza kukutengenezea kipato cha ziada kwa njia zaidi ya 8. Njia ya kwanza ni njia ambayo utapata faida ya kuuza rejareja product ambazo nimezionyesha. Faida ya pili ni bonus ya kumshirikisha mtu mwingine kama ninavyofanya product ya njia ya tatu ni njia ambayo utakuwa unaoanisha ama jozi ambazo zinakutengenezea kipato. Lakini pia tuna bonus ambayo utakuwa tayari umeshatengeneza timu na tuna bonus ambayo utakuwa unahitaji kupanda kifurushi kwenda kifurushi kingine. Lakini pia tuna bonus ya roll up. Hii ni bonus ambayo itatokana na kifurushi ambacho upo ukahitaji watu wako wakawa na package ama kifurushi kingine. Tuna bonus ya manunuzi na tuna bonus ya motisha ya kukutia moyo. Kwa hiyo kampuni ya Biotech inavyo vifurushi kama zilivyo taasisi zingine. Tuna kifurushi cha kwanza ambacho kinaitwa bronze. Hii ni package ya kwanza ambayo utalipia shilingi 91,000 na utapata nusu box la product either stem cell ama Bestron. Lakini package ya pili inaitwa silver, thamani yake ni shilingi 169,000 na utapata bidhaa moja. Package ya tatu inaitwa gold ambayo ni shilingi 845,000, utapata box 5. Na package ya mwisho ni package kubwa ya mjasiriamali pia ambayo utalipia 3,380,000 na utapata boxi 20. Hivyo basi utaweza kupata manufaa kwa hatua kwa hatua. Kuna malipo ambayo kampuni itakuwa imekutengenezea kadiri unavyofuata taratibu na unavyofuata mfumo wake. Kwa hiyo tuna hatua ya kwanza ambayo mfano wewe ni bronze, kampuni itakupa asilimia 25 ya bonus. Kipato cha bonus ya kuoanisha, kampuni itakulipa asilimia 6. Lakini pia bonus ya jozi. Jozi ni vitu viwili vikiwa vimelingana, utalipwa asilimia 12. Na hatua ya tatu utalipwa asilimia 2 ya vizazi vyako vyote. So kipato cha juu kabisa cha mtu ambaye ameanza na package ya bronze atalipwa mpaka shilingi 104,000. Ni kama ambavyo unatoa pesa kwenye ATM. Ikifikia limit kwa siku, kwa sababu una kifurushi kidogo, basi Biotech itakulipa kiwango hicho kwa siku, ambapo kwa mwezi utakuwa una uwezo wa kulipwa mpaka 3,120,000. Lakini pia kwa sababu bonus hii itatokana na kiwango cha thamani ya kinachoitwa package value au thamani ya kifurushi, basi kuna mahesabu ambayo kampuni imekuwekea ambayo yanakuwa ni automatically, ambapo kiwango cha bronze kina thamani ya PV 29, ambayo tukizidisha kwa asilimia 25 ya malipo ya moja kwa moja, basi utakuwa umelipwa shilingi 18,850. Lakini pia malipo ambayo umetengeneza Jozi. Jozi ni watu wawili ambao umeweza kuwashirikisha kama wanavyoonekana, basi utalipwa shilingi 9,048 ambayo ni asilimia 12. Kwa hiyo kwa kushirikisha watu wako wawili, wewe hapa ukashirikisha mtu wako wa kwanza na wa pili, utakuwa umelipwa jumla ya shilingi 46,748 ambayo almost ni nusu ya pesa yako inakuwa imerudi. Lakini pia tuna kipato ambacho ni cha kuoanisha jozi. Maana yake kwamba kuna vizazi vyako ambavyo vinatengeneza jozi na yeye anatengeneza jozi kama wewe, utalipwa asilimia 2 ambayo imegawanywa katika vizazi vyako vitatu ambayo jumla ni asilimia 6. Lakini pia tuna package ambayo ni silver. Silver umelipia shilingi 169,000 ambayo ni mtaji mdogo kabisa. Biashara gani ambayo ungeanza na 169,000? Lakini ukitengeneza ama ukamwalika mwenzako, tutakulipa shilingi asilimia 35 ya ile package. Ina maana asilimia 35 ya 169,000. Lakini pia utakuwa una bidhaa yako ambayo ina thamani ya ile pesa. Unaamua hii bidhaa aidha uuze ama utumie, na pesa yako inakuwa imerudi. Kwa hiyo mfano wewe ni Juma na ukamwalika Asha. Kwa hiyo Asha alipoamua kuchagua package ya silver 169,000, Biotech walikulipa shilingi 50,000 bonus ya kumshirikisha mtu wako direct. Lakini pia ukamshirikisha Ayubu, kampuni pia ikakulipa shilingi 50,960. Tayari una watu wawili ambao ni Jozi. Kwa hiyo tutakutengenezea pia bonus nyingine ambayo inaitwa bonus ya kuoanisha ambayo ni shilingi 21,000. Kwa hiyo utakuwa umetengeneza jumla ya shilingi 123,760 kwa kuwaalika watu wenye package ya shilingi 169,000 kila mmoja. Kwa hiyo unapolipwa 123,760 ni almost hela yako imerudi, kwa sababu umetengeneza faida na bado ile bidhaa yako aidha uliitumia kwa ajili ya manufaa yako itakuwa imerudishwa. Lakini pia tuna package ambayo ni ya kuoanisha Jozi ambayo ni asilimia 9 utalipwa kama ambayo nimeelezea kwenye bronze. Package ambayo nyingine ni gold ambayo tayari utalipia shilingi 845,000, utapewa boksi 5 ambazo ni thamani ya pesa yako. Lakini tuna bonus ya kumshirikisha mtu mwingine, aidha ni mtumiaji ama na yeye anahitaji kuwa mjasiriamali. Ukimwalika mtu wa aina hiyo akachukua hiyo package, tutakulipa shilingi 251,160, na mtu wako wa pili hivyo hivyo shilingi 205,000, 251,160. Lakini tutakulipa ile bonus ya kuoanisha kushoto na kulia ambao umealika watu wawili, tutakulipa shilingi 107,640. Kwa hiyo jumla utakuwa umelipwa bonus ya shilingi 609,960. Almost pesa yako imerudi pia. Lakini pia tuna package ambayo ni kubwa kabisa. Hii ni package ya wajasiriamali. Kwa nini? Kwa sababu ni package ambayo kwanza utalipwa, utapewa product nyingi, box 20 ambazo hata kama una changamoto yoyote, kama ni kwa ajili ya afya, zitakuwa zimefanya kazi kubwa kwenye mwili wako. Lakini pia kama ni upande wa ujasiriamali utatengeneza bonus kubwa sana. Hii hapa kampuni inakulipa asilimia 40 Ya package ya mtu yoyote ambaye utamshirikisha. Kivipi? Tuseme wewe hapo ni Juma, umeamua kuanza na package ya platinum kama inavyoonyesha, ukamshirikisha James. James akaamua na yeye kuanza package kama hiyo. Kwa hiyo tutakulipa 40% ya ile pesa ambayo Juma ameanza nayo. Kwa hiyo kampuni itakulipa shilingi 1,149,000. Yaani umemshirikisha mtu akatoa 3,380,000, tutakurudishia siku hiyo hiyo shilingi 1,149,200. Na mtu wako wa pili hivyo hivyo tutakulipa tena 1,149,200. Lakini pia tutakulipa bonus kwa sababu umeshafikisha watu wawili, tutakurudishia tena shilingi 430,950. Kwa hiyo watu wako wawili kwenye package hii ya 3,380,000 utakuwa umerudisha shilingi 2,729,350. Almost pesa yako inakuwa ni kama imerudi. Lakini pia kifurushi hiki unapata 15% ya bonus ya kuoanisha jozi kwa kila timu yako ikitengeneza jozi, yani ikitengeneza watu kushoto na kulia, bado utalipwa 15%, ambapo utalipwa kwa hatua tano ama vizazi vitatu kwa 5% 5%. Hivyo basi tunazo njia nyingine ambazo kampuni itakulipa pesa nyingi sana, na hapo ndipo tunaposema kwamba hii ni biashara ambayo inaweza ikakubadilishia maisha yako, kwa sababu unaenda kutengeneza pesa ambayo ni nyingi unapokuwa umetengeneza timu. Hii ni bonus ya roll up kwamba wewe upo katika kifurushi cha juu, lakini kuna watu ambao bado wako kwenye kifurushi cha chini. Utalipwa 5% ya kila package ambayo mtu ameingia nayo, ambapo hiyo pesa ni pesa ambayo utafurahia. Lakini pia kampuni yetu ina utaratibu ambao unaweza ukapandishwa kifurushi kutoka kifurushi kimoja kwenda kingine kwa kulipia ile pungufu ambayo ulianza nayo. Kwa hiyo na utarudishiwa bidhaa ambazo umeamua kwenda kwenye kifurushi kingine kama zinavyoonekana. Lakini pia kampuni inao utaratibu ambao utakusaidia kuweza kufanya manunuzi. Ukifanya manunuzi means hautalipia tena product kwa gharama ambayo ulilipia mwanzo. Kumbuka box moja ni shilingi 169,000 la product moja. Kwa hiyo unapokuwa member hautalipia pesa hiyo, utalipia pesa pungufu. Hivyo niweze kusema tu kwamba usisubiri kuweza kuhadithiwa katika mafanikio yako, anza leo. Huwa tunasema kwamba kama unatoa muda wako kwa ajili ya kazi ya mtu mwingine, basi na huyo mtu anakulipa pesa, huyo mtu ana control maisha yako. Hii ni biashara au mfumo wa biashara ambao hauhitaji kusimamiwa, una uwezo wa kuufanya kwa muda wako ambao unautosha. Kwa hiyo tunafanya kazi ya kushare taarifa. Leo watu wanashare taarifa kwenye mitandao, sehemu mbalimbali, lakini mtu huyo anaweza akashare kitu kizuri na asilipwe chochote. Lakini kupitia mfumo wa Biotech Global kama ambao nimeweza kuonesha, chochote unachoshare na mtu, aidha ni mtumiaji, ni mgonjwa, ukamhudumia, basi Biotech tunakulipa. Njoo tufanikiwe pamoja, njoo tushirikiane pamoja, mafanikio yanaanza leo. Asante.